Ongeza Mwandusi, hongereni sana kwa kujitambua. Mnajitambua. Na kingine niseme natoa pongezi kubwa sana kwa kina mama, kwa sababu maeneo mengi tunayopita, kusema ukweli, ambao wanatuangusha katika harakati huwa ni wakina mama. Wakina baba wanakuwaga ni wepesi wa kuelewa, sijui kwa sababu wanakutana na kashikashi nyingi zaidi yetu. Kwa tunapokwenda kuwaeleza matatizo ya CCM, kwa nini wachague vyama vya upinzani, wanakuwa ni wepesi kuliko wakina mama. Wakina mama tunaweza tukaanza vizuri, tunaongea, tunakutana hapa, lakini inapofikia kipindi cha uchaguzi tunakuwa wepesi kurubunika. Yaani tukiangalia kweli thamani ya maisha unayoishi, shida unazozipata, ukalinganisha na kilemba tu, kile kilemba cha shilingi 500 sijui unachopewa ufunge tu kichwani, haviendani kabisa, haviendani. Kwa hiyo kwa kuona huu mwitikio hapa Mwandusi wa kina mama, nina imani tutakwenda vizuri, kwa sababu mama akishaelewa, mama akishaitika, hata baba anakuwa ni mwepesi kufata. Sisi ndio washawishi na washauri wakubwa kwenye familia, na ndio maana unakuta wanaume wanatumia pesa kuja kutuposa kwenye familia zetu, kwa sababu anajua anakuja kuchukua kitu cha thamani na kuja kuchukua mtu ambaye atakuwa ananishauri vitu vizuri na vya maendeleo kwenye familia yangu. Kwa niwaombe sana wakina mama, sisi tulioelewa, bado kuna wengine ambao wana sita sita ama hawaelewi. Tuchukue hilo jukumu, tupite nyumba kwa nyumba kuwaelimisha na wenzetu kwamba jamani, sisi hapa mnaona tumeiweka CUF Mwandusi, tumepata haya maendeleo ni kwa sababu tuna CUF. Lakini leo hii tukilegalega, CCM wakatuingilia hapa, hata hiki kidogo tulichonacho kitatuondoka. Kwa tukazane na uzi wetu ule ule. CCM hawapendi kuona sehemu ambayo kuna wapinzani. Kwa hapa mmeona mmeweka upinzani, ndio maana maendeleo yanakuja. Lakini yale maeneo jamani, fanyeni utafiti ambao wamewachagua CCM kuanzia chini huku serikali za mitaa, unakuta diwani, unakuta mbunge, wanalia shida mpaka basi. Ndo hayo maeneo ambayo sasa hivi tukipita wanakimbizana kuchukua kadi kama njugu, wametandikwa bakora zimewaingia kisawasawa, kwa sababu ya kosa la siku moja, siku ile ya kupiga kura, kuona kwamba CCM ndo wanafaa na upinzani hawafai. Na sisi kama kule tunapokuwa bungeni, ndugu zangu, niwaambie, vyama vya upinzani ndio tunaopiga kelele na shida zenu zote. Kama kungekuwa na nafasi mkawa mnaonyeshwa bunge live, ndio mngejua kinachoendelea. Na ndio maana mnaminywa hata lile bunge msione kinachoendelea kule ndani, mngelia, mngejuta kwa nini tunamweka kiongozi wa CCM hata kwenye mtaa tu, kwa nini anatakiwa kukaa huko? Tunapiga kelele sana, tunakwenda pale tunapitisha mambo ambayo yanatakiwa kuwasaidia wananchi, lakini inapokuja swala la kupiga kura, kwa sababu sisi ni wachache mle ndani, tunazidiwa. Kwa ndio maana tunarudi kwenu ndugu zetu kuwaambia, hakikisheni mnaweka wapinzani wa kutosha ndani ya bunge. Pale ndio sehemu ya maamuzi, kwenye madiwani, kwenye halmashauri zetu, kwenye mitaa huku serikali za mitaa, tuhakikishe kila sehemu tunabana.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.